Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupo kwenye kitabu chetu ukurasa nambari 142. Chini kabisa huku imeandikwa salatu naria. Swala hii ni salatu naria. Anasema fa'lamu, tambua, ya akhi, ewe ndugu yangu, anna hadhihi salatu, hakika hii swala, min as-salawati al-mujarrabati, ni katika swala mujarrabu. Liannaha, kwa sababu hii swala, as-salati tafrijiyatu, hii ni swala inayokupa faraja, al-qurtubiyatu, tena iliyokuwa nzuri, inda al-magharibati, wakati wa shida. Liannahum, kwa sababu watu wa zamani wema, idha aradu tahsil al-matluba, wanapotaka kupata mambo yao, au daf'i al-marhubi, au kuondosha misukosuko na dhiki ya maisha, basi yajtamiuna fi majlisin wahida, watu hao walikuwa wakikusanyika katika kikao kimoja, yaqrauna hadhihi salatu naria, kisha wanasoma salatu naria hii. Watu wa zamani walipokuwa wana jambo lao, wanataka wamshtakie Allah, basi walikuwa wakikusanyika katika uwanja mmoja au kwenye kitako kimoja, kisha wanasoma salatu naria hii. Anasema biadadi hadha, bihadha aladadi, kwa idadi hii mara 4444. Walikuwa wakijikusanya watu, kisha walikuwa wakisoma salatu naria hii kwa idadi mara 4444. Fayunalu matlubahu, tena watu hao wakimaliza tu kusoma mara hizo watapata yale matakwa yao sari'an, tena kwa wepesi kabisa, kanari, kama vile moto unavyounguza kuni. Walihadha, na kwa hii salatu naria, kanu walikuwa yusammunaha, walikuwa wakiita salatu naria hii, walikuwa wakiita salatu naria, yani swala ya moto. Lakini pia wayuqalu laha inda ahlul asrar, na wengine katika watu wa siri, watu wenye elimu, wakaipa jina hili miftahul kanzil muhit. Kwa hiyo ni salatu naria au jina jingine miftahul kanzil muhit au linaili muradil abidi. Majina haya matatu ndio majina ya hii swala, salatu naria au miftahul kanzil muhit au linaili muradil abidi. Wa hiya hadhihi, na swala hii ni swala hii nitakayokusomea ndiyo inaitwa salatu naria. Inasoma hivi: Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarija bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husni al-khawatim wa yastasqa al-ghamama biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin lak. Hiyo ndiyo salatu naria. Ukiipiga mara 4444, jambo lako lolote katika huu ulimwengu ukilitaka na ukilifanyia kazi kwa idadi hii niliyokupa, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala jambo lako litakuwa mara 4444. Kitako kimoja. Maana kuna wengine wanasema nizipige zote kwa wakati mmoja shekhe. Naam, watu wanajifungia kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanajifungia kuanzia asubuhi mpaka saa 9 kwa kupiga salatu naria tu, na kwa uwezo wa Allah jambo linakuwa. Acha uvivu, mswalie Mtume Muhammad kwa wingi kupitia salatu naria. Zipige idadi hizo kama wewe ni kidume, alafu muone Allah atakavyokujalia jambo lako lisiwe. Jambo litakuwa tu kwa uwezo wa Allah. Salatu naria hii ndiyo swala kiboko ya swala za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Allah tujalie kheri, tusikose kusoma swala hii ili tupate yale matakwa yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.